Mbamba hapa nimeona ndugu yangu Sheikh Nasoro. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Mbona siku ya furaha afu kinyonge Sheikh Nasoro, sijakuzoea hivi bana.
Sasa kwa nini niwe mnyonge na wakati mimi siwezi kuwa mnyonge na wakati Yanga kashakuwa bingwa mara tano mfululizo, ambaye historia ameweka Yanga, mimi na wewe tutakufa, haiwezi kuvunjwa.
Naona leo mnyonge kabisa. Haiwezi kuvunjwa.
Yeah.
Ah, Sheikh Nasoro, tusijiwekee uhakika huo.
Tunaweka uhakika wa she wangu.
Hatuwezi tukajua mbeleni huko.
Simba alichukua baki tubaki mara 4. Hilo alishindwa kumfunga Yanga baki tubaki mara 3. Si unalijua hilo?
Nalijua hilo.
Sasa Yanga akachukua baki tubaki mara 5. Sawa? Katika baki tubaki mara 5 amekutana na mnyama mara 8. Hizi 8 zote mnyama hajawahi kumfunga Yanga.
Hajawahi kupata matokeo.
Hajapata matokeo. Sasa hii historia mnyama ana uwezo akaja kuvunja baki, anachukua baki tubaki mara 5. Alafu Yanga asishinde mechi 8.
Hatuwezi tukajua Sheikh Nasoro.
Ya, sio Yanga.
Yajayo hatuwezi tukajua.
Sio Yanga hiyo. Hiyo sio Yanga. Hiyo labda Mtibwa.
Hiyo labda pengine Sheikh Nasoro, kwa hichi ambacho Young Africans mmekuwa mkikifanya ni kama utamaduni sasa, paredi la Young Africans wakitoa ubingwa kwa mashabiki, leo mnakutana sehemu moja.
Mtibwa.
Hii inawajengea nini hasa mashabiki kama mashabiki?
Kwanza tuwasifie uongozi kuanzisha jambo hili, kwa sababu jambo hili lilikuwa tunaona wenzetu South Africa, Ulaya, huku katika Afrika Mashariki na Kati ndo Yanga peke yake anafanya mambo haya. Si ushaelewa? Na wengine kama watakuja kuiga. Ila mambo hayo wamekuja kuyafanya Yanga peke yao, na ndio utamaduni wao. Kwa sababu sasa hivi sisi hatuiti paredi. Sisi tutasema sikukuu ya Yanga Afrika.
Mnaita nini? Sikukuu na sio paredi.
Ya Yanga Afrika, kwa sababu leo hapa ukifika hapa utasema labda leo siku ya Eid au Christmas. Kweli si kweli?
Naona leo. Naona.
Nchi mzima kila mtu kafurahi. Ndio maana unaambiwa hii timu ya wananchi. Sababu leo kila unapopita kila mwananchi unamwona anafurahi.
Kafurahi.
Si ushaelewa? Kwa hiyo hii ni siku maalum ya leo. Kwa hiyo na sisi tupo hapa tunasubiri, tukitoka hapa msafara tutafika Msimbazi pale, tutakaa kama saa mawili afu tuondoke nyumbani.
Masaa mawili?
Alafu tuende nyumbani. Sasa sisi wataalamu wa kukera. Sasa tunakosaje kwenda kukera?
Kwa hiyo ni masaa mawili pale.
Yeah. Alafu ndo tunaelekea nyumbani.
Ah, Nasoro. Milioni 100 vipi?
Milioni 100.
100.
Milioni 100 shirikisho wametupiga faini. Mimi siwezi kuizungumzia sana kama tunalipa au hatulipi. Tunalipa, ipo mikononi mwa viongozi wa Yanga, hatulipi, ipo ndani ya viongozi wa Yanga. Sisi tunasubiri tugewe kauli na viongozi. Unakuja mkeka au wanalipa wenyewe viongozi, au je viongozi wanakata rufaa?
Nachanga. Sasa kata rufaa wakati ilishatoka hiyo.
Kukata rufaa sipo.
Lakini ilishatoka.
Hakuna kesi isiyokuwa na rufaa. Kwa sababu shehe wangu, mimi nasikitika kwa shirikisho.
Kiaje?
Nasikitika kwa sababu Yanga mara kwanza alipigwa milioni 31. Sawa. Sasa hivi kaja kupigwa milioni 100, wamesemaje kwa sababu ya matukio kufanyaje?
Kujirudia.
Kujirudia. Taratibu basi. Simba kapigwa faini mara ngapi mashabiki wanaleta vurugu?
Si mara mbili.
Mara mbili, sio mara tatu.
Back to back mara mbili.
Bado mara mbili.
Ilikuwa ni kujirudia hiyo.
Waliongezewa dau.
Tuliona kwa kuna milioni.
Subiri basi. Zanzibar walipigwa milioni 10. Sawa, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Yanga na Simba Zanzibar walipigwa milioni 10. Wakaja hapa mechi na Singida, si ndio? Wakapigwa ngapi?
Pigwa milioni 5.
Milioni 5. Imepanda imeshuka?
Imeshuka.
Kwa Yanga inakuwaje ipande?
Sasa ili kosa wenyewe kwa mujibu wa mimi nakupa kifungu.
Subiri basi, nakuuliza taratibu basi hao, usiondoke vifungu. Simba alifanya kosa baki tubaki mara mbili. Hela baada ya kupanda imeshuka. Sasa kwa nini Yanga kafanya kosa baki tubaki mara mbili? Hela yeye inapanda kwa Simba inashuka. Hapa kuna nini?
Nataka mpate majibu hapa.
Hapa ndo tunataka sisi tupate majibu.
Kwa nini milioni 100?
Kwa nini sisi sio shida kulipa? Kulipa kwetu sisi hata sio shida. Kwa sababu tulipoenda pale tumeenda kuchukulia ubingwa. Kwa maana yake viongozi akili zao zilichaji na kujua kama sisi tukizama hapa ndo tunachukulia ubingwa.
Bingwa.
Si ushaelewa? Kwa hiyo kulipa sio shida. Ila shida kwa nini wenzetu wamefanya mara mbili kujirudia, hela imeshuka. Kwetu sisi imejirudia, hela imepanda mara mbili, mara tatu.
Ndio hapo kuna ukakasi.
Sababu ukifanya 30 mara tatu unapata ngapi? 90. Ukiongeza na moja ngapi?
100.
100. Hii dau imepandaje tena? Tumekuwa tumeenda kufanya usajili
Milioni 100.
milioni 100. Kulipa sio shida, ila hapa kwanza watugee Mlolongo tupate vizuri tujue.
Mwenyekiti wa vilabu kwenye kamati ya maadili.
Kamati ya maadili haina shida, atakwenda. Je, Yanga anaitwa kamati ya maadili? Kwa nini Simba kila siku wanafanya vurugu? Hawaitwi kamati ya maadili. Sawa? Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu anapotosha umma live.
Anapotosha kiaje hapo?
Yewa, anasema wao wanacheza mechi za ushindani, wengine wanaigiza. Kwa hiyo maana yake wakiigiza, sina shirikisho linaigiza. Ameitwa?
Labda alichokiongea si mtazamo.
Ah, sio labda, anamekuuliza swali, ameitwa?
Nasoro si mtazamo.
Jibu ameitwa au hajaitwa?
Hajaitwa.
Hajaitwa. Kwa hiyo hapo wewe unaona picha gani inaendelea?
Mtazamo tu. Ni mtazamo.
Sio mtazamo. Nilimsikiliza Karia juzi. Karia anazungumza wanaosema ligi haiko sawa wakatoa vielelezo.
Haiko sawa
Si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake Karia anathibitisha ligi ipo sawa.
Iko sawa.
Sasa kwa nini yeye Karia ndo rais wa TFF? Maana vilabu vyote yeye ndo mkubwa.
Mkubwa.
Mwenyekiti wa klabu moja ambaye klabu ina mashabiki wengi anapotosha umma. Wewe kama viongozi, kwa nini mnamwangalia? Masaa 72 hapo hamna?
Yapo.
Yanafanya kazi gani?
Kwa hiyo kuna upendeleo unataka kusema Nasoro.
Na ndio maana sisi tunazungumza ubingwa huu tumechukua kwa nguvu. Ubingwa huu tumechukua kwa uchungu. Kwa sababu kila siku mimi naongea, nyinyi mnaona kama naongea. Hata shirikisho hawajataka Yanga achukue ubingwa huu.
Shirikisho?
Hawajataka Yanga achukue ubingwa huu.
Yeah.
Ukiwasikiliza tu, hata ukisikiliza, ukitizama adhabu zao, utaona sababu adhabu zinaonyesha kabisa Yanga ananyongwa.
Adhabu zinakuwa juu.
Yeah. Hebu angalia adhabu anazopigwa Yanga na wenzetu zinafanana.
Fanani, si makosa tofauti.
Makosa tofauti.
Tofauti.
Simba mechi ya Yanga na Simba aliingia vyumbani Zanzibar.
Kuingia.
Ha?
Kuingia.
Alipigwa milioni 30.
Ila si alikuwa ndani mule mule akwenda nje eneo la tukio.
She wangu Simba ndo kafanya vituko zaidi. Kaenda kuvunja VVIP. Susha kavunja VVIP kapita. Sawa, maana kavunja nini? Kafanya uharibifu wa uwanja. Yanga kafanya uharibifu wa uwanja.
Si aliambiwa atengeneze?
Aliambiwa kwa hiyo faini yake atengeneze.
Atengeneze. Aliambiwa atengeneze.
Kwa hiyo katika kanuni za shirikisho ipo sehemu tengeneza.
Sina faini alipigwa, tuliona Sheikh Nasoro au kuona faini?
Nimekuuliza milioni 100 imefika, si kama ilichofanya Yanga? Au kuna tofauti?
Yanga ameenda nje kabisa.
Nje.
Yeye alikuwa ndani mule mule.
Kwa hiyo Yanga katoka nje, kafanya makosa.
Katoka nje kabisa.
Simba kapita VVIP na vyumbani hajaingia, hajafanya makosa.
Yuko ndani makosa yote.
Ila makosa anayo Yanga tu.
Lakini yatofautiana Sheikh Nasoro.
Nchi ngumu mwanangu kwenye upande wa mpira.
Ulimsikia afisa habari wao anasema wakitoka Pemba na kombe wanaenda kumuona Pacome.
Kutoka wapi?
Pemba na kombe wanaenda kumuona Pacome.
Ujue ndio msemaji peke yake amekaa kwenye klabu miaka 5 amefeli.
Kafeli.
Ya, mimi simuiti msemaji, mimi namuita mwimba taarabu.
Kiaje tena mwimba taarabu Sheikh Nasoro.
Hakuna msemaji aliyokaa Simba na Yanga ndani ya miaka 5 hajavaa medani ya ligi zidi yake. Si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake hana sifa ya usemaji. Sio kwa mfano leo Ahmed Ally ndo ligi imeisha, Simba wanamfukuza, ana historia gani?
Finali
Ya nini?
CAF Confederation.
Finali. Haya, mjukuu wake anamuuliza babu, nataka medani ya ligi kama ulikuwa msemaji wa Simba. Anatoa nini?
Yana. Ana.
Si ushaelewa? Ukimuongelea Ali Shabani Kamwe ndani ya ardhi ya Tanzania, hakuna msemaji yoyote anomfikia kwa medani.
Za ndani.
Hakuna medani zote, maana yake changanyisha. Ana CRDB anazo ngapi?
Nazo
Ana 4. Maana ubingwa wa kwanza tunachukua hayupo.
4 3.
Ana 4.
Na 3 bana Nasoro.
3. CRDB ana 3.
3 3 nazo.
Wewe unasema ana 3 CRDB.
Ana 3 anazo.
Sawa, ana 3 eh. CRDB ana ngapi?
Nini? CRDB si 3, NBC 5.
NBC 5, CRDB 3. Ngapi hizo?
8.
8. Ngao ya jamii?
9.
Ngao ya jamii si anazo 3. Ngapi zinakuwa?
Place by 11.
11. Shirikisho
1
mara ngapi hiyo?
12.
12. Yani tafutie msemaji huyo. Nitembee uchi sasa hivi.
Tuanze kwa ndugu yetu wa Msimbazi, tumpigie naye.
Nani?
Tumpigie ndugu yetu.
Ahmed Ally. Subiri, anza wewe nikusikilize. Au tuanze NBC kwanza.
Ngao. Tuanze ngao.
Ngao ana 1. Alichukua Tanga.
Ana 1.
CRDB.
CRDB RD si bado?
Alichukua? Hajachukua. NBC anayo.
NBC si ndio bado hana?
Sasa tunamzungumzia nini?
Kwa hiyo sio msemaji.
Sio msemaji mwimba taarabu, yule ni comedy. Yule ni comedy, yule bidi aende kukutana na kina Zara, Anko Zara, Zembwela, si ushaelewa, ndio wenzake wale. Kina Mboto hawa ndio wale wenzake. Hilo huko kwenye swala la mpira aachane napo, namuomba.
Anakuja kumuona Pacome.
Na wasiwasi Simba kama watamfukuza wanaweza wakachukua kombe.
Wanaweza?
Kama wanaweza kumfukuza wanaweza kuchukua kombe. Maana labda yeye ndo kaeta gundu.
Gundu tena.
Sababu sokeaje yeye bado vikombe vimekata. Yeye maana alipofika vikombe vimekata.
Kwa kuna namna.
Wajaribu upande wa pili kwa sababu sina ambao uangalie na upande wa pili. Ila kwa uongozi wa Yanga nilivyowasikia wanaenda baki tu baki mara 10.
Back to back.
Mara 10. Maana mwakani tena.
Mwakani tena.
Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga ni wakae kwa kutulia, tumuombe Mwenyezi Mungu tu. Yaani sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwakani tena.
Mnaona raha sana.
Sasa wewe kama Prince Dube anaondoka unajua anakuja nani?
Huyo sikaondoka mwenyewe. Dube kaondoka mwenyewe.
Kaondoka mwenyewe hivyo, angekuwa na mkataba angeondoka mwenyewe.
Kawaaga bana Dube.
Mkataba maana yake umeisha, akaangalia hii mashine inakuja, mimi hapa sichezi.
Chezi hayupo.
Akaangalia akasema, huyu mwanaume mimi nitacheza hapa.
Wanasema wenyewe kule sawa. Nyie mashabiki wa Young Africans sio watu wa mpira. Alivyoumia Clatous Chota Chama mlisherekea.
Chama aliumia?
Aliumia.
Aliumia mechi gani?
Aliumia kwenye game ya Pamba ile.
Aliumia react.
Aliumia bana.
Unajua kuna kuact na kuumia. Ujue si basi.
Mpaka daktari wa timu anatoa ripoti.
Chama mchezaji wa mitandao. Si ushaelewa? Chama mchezaji wa mitandao akiangalia sasa hivi mimi stand kwenye mitandao nifanyaje? Anatafuta kigezo cha kwenda kutembea kwenye mitandao. Akajifanya kuchechemea kusudi watu waongee kwenye mitandao, watu wakaongea. She wangu Pacome Zouzoua akaumia, unataka kujua mpaka leo ipo hospitali tunavyozungumza.
Ndio.
Si ushaelewa? Ukitaka kuzungumza muangalie mtu kama Diki. Diki umemwona yupo viwanjani? Mzize umemwona? Mimi ukiniambia kwa Simba watu walioumia, watu walicheka. Hawakucheka walioumia ukweli. Kaumia Kamara watu walicheka. Nani ulimwona kacheka kaumia Kamara? Kaumia nani huyu? Nangu. Nangu nani kacheka?
Hamna aliocheka.
Yakubu nani alicheka? Si ushaelewa? Kwa hiyo hao ni act, watu wanajua hao ni act.
Ndio maana anacheka.
Unajua kuna wachezaji wamekuja hapa kwa ajili ya mitandao. Hapa tuliambiwa ndio mchezaji bora, ndio mchezaji bora. Clean sheet 8 hana.
Clean sheet nani?
Hana.
Nane.
Chama.
Ana clean sheet nane?
Yaani clean sheet goli 8 hana. Maana clean sheet ndo anazo hizo 8 nilizozitaja. Goli 8 hana. Alafu huyo mtu kaanza ligi mpaka akamaliza, kaanza tena timu mbili kacheza msimu mmoja. Kacheza Singida, kacheza Simba. Ana assist zingine kama nazo Singida mpaka Simba, goli zingine kama Singida mpaka Simba anazo. Lakini mtu kaja dirisha dogo kampita.
Sasa kutokana na timu na solo.
Kwa hiyo timu wanaocheza dhaifu.
Hapana.
Sasa unasemaje unaweza kutokana na timu?
Si approach ya timu.
Sio approach. Heji imeenda.
Eji.
Imeenda, ndio maana hata Yanga alipokuja alishindwa kucheza mpira, ila Simba kaonekana bora. Maana Simba kule kuna operation ya wazee. Yaani wazee wote, yaani Simba imekuwa kama Juve. Wazee wakishindwa mpira wanaenda Simba kumalizia.
Na Mshe Nasoro mimi nikuache kwanza.
Ila kwa ache kaambie Simba Alani Okello Starboy amemaliza ligi ana assist 7, ana goli 14.
Mpanzu ana assist 9.
Ana goli ngapi?
Ana goli 5 plus.